Mafanikio ya wanadamu wakati fulani yanatusukuma tuwe na kiburi, tusiwe wanyenyekevu, hata tusimtambue Mwenyezi Mungu. Tumekuwa warisi wa shetani ambaye baada ya kuwa amefanikiwa sana, ukisoma ile Ezekiel sura 28 hakuwa na sababu ya kujivuna mpaka kuasi. Anatokea msingi mzuri sana, na Mwenyezi Mungu ataendelea kukubariki. Baada ya hapa nitamshika mkono mama yangu yule pale kabla ya kuondoka. Mama, Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki kwa malezi yako kwa mtoto huyu mwema. Ninawaalika sisi wote ambao tunaishi, tuna uhai. Mafanikio ya kwanza kwa mwanadamu ni uzima, uhai. Hata kama ungekuwa tajiri, hata kama ungekuwa na cheo, hata kama ungekuwa maarufu kiasi gani, kama hauna uhai ni sufuri. Sisi wote tunaojitambua kwamba tuko hai, tunapaswa tuwe wanyenyekevu sana. Tutambue kwamba kwa hiyo tunapaswa kuwa wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini na wale waliobarikiwa basi hata kuwa na mali, tunapaswa kuwa wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Na wengine hata waliobarikiwa kuwa na madaraka, tunapaswa kuwa wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Ningewasomea mafungu hapa, lakini Mungu muda hauruhusu. Hiki ulichokifanya Mheshimiwa Nyansaho, nilikisema nilipoalikwa pale Dodoma Central Tanzania Field. Nikawa na washauri waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato siku ile. Tumepoteza injili wapi? Tulipotelea wapi? Ile vision tuliyokuwa nayo ambayo ni biblical lakini prophetical. Ndio nikashauri kwamba kila kuliko na nyumba ibada inapaswa iwepo taasisi ya elimu au taasisi ya afya ya tiba. Kijiji ninachotoka mimi, wakati serikali inataifisha zile shule mwaka 1967, kilikuwa na mashule matatu ya msingi. Katika mashule matatu ya msingi, mawili yalikuwa kanisa la Adventista wa Sabato. You could see how advanced and so much tulivyokuwa wakati ule. Somewhere hapa tumepoteza injili. Mimi sitaki vyeo na utajiri wa maombi. Mimi nataka vyeo na utajiri wa kufanya kazi. Amri ya nne ile imebeba kila siri ya mafanikio. Ukisoma ile amri ya nne, kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 8 hadi wa 11, lazima ufanye kazi. Lakini utafanya kazi ukiwa na afya njema. Ndio maana tunataka afya. Ameshauri vizuri hapa mwenyekiti wa chama mkoa wa Mara. Lakini utafanya kazi ukiwa na elimu, inaongeza ufanisi. Ndio maana unakuja na hii vision, hii njozi hii ya kwamba tutaanza na asali, kwa sababu mtoto anatengenezwa kwenye umri mdogo. Unavyoniona mimi hapa na Nyansaho na sisi wote tulioko hapa, ni jinsi tulivyolelewa kuanzia tukiwa matumboni mwa mama zetu mpaka miaka 6. That is, ndivyo ilivyo. Baada hapo hakuna kitu. Kwa hiyo lakini kubwa hili la kujenga hii nyumba ya ibada, wewe unaendelea kuwapatanisha watu na Mwenyezi Mungu, hata kama wewe sio mchungaji wala mwinjilisti.